Yesu asifiwe. Basi tunaendelea na masomo yetu yanayotuandaa kwa majira ya Kwaresma. Nitasoma neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 3. Nitasoma kuanzia mstari wa 27, mstari wa 17 mpaka mstari wa 22. Matendo ya Mitume mlango wa 3, tuanza mstari wa 17 mpaka wa 22. Basi sasa ndugu, najua ya kuwa mliyatenda haya kwa kutokujua kwenu, kama na wakuu wenu walivyotenda. Lakini mambo yale aliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa cha manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hayo. Tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtumia Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni, hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote, zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu. Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tutazungumza kwa habari ya majira tulio nayo ya maandalizi ya Kwaresma na namna tunavyoweza kuishi katika majira haya ya Kwaresma na lengo la Kwaresma katika maisha yetu ya kiimani kama Wakristo. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunazungumzia katika mlango huu wa 3 wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukianza kuangalia pale mwanzo, tunaona Petro na Yohana wakati wanapoingia hekaluni na mazingira yote ambayo wamekutana nayo kule hekaluni. Sasa kwa mstari wa 17 anazungumza na wale watu pale Yerusalemu kwamba najua ndugu zangu kwamba mmeyatenda mambo haya, mmekosea mambo mengi. Haya yote mmeyafanya pasipo kujua kama waliowatangulia. Lakini kukosea kwenu sio shida, hamkufahamu makosa yenu, hamkufahamu wakati wa kutenda maovu. Lakini sasa tubuni. Sasa hapa ni baada ya wao kuzungumza, watu wakatambua uovu walikuwa nao. Anasema tubuni sasa, kwa sababu mmeshajua shida iliyopo. Tubuni mkarejee kwa Bwana. Sasa kwa majira haya ya Kwaresma, kwanza Kwaresma maana yake ni 40. Na hii 40 imebeba mambo matatu makubwa katika maisha ya Mkristo. Ndani ya Kwaresma, huyu Mkristo anapaswa kuwa muombaji, mtu anayesali. Katika majira ya Kwaresma, huyu Mkristo anapaswa kufunga. Lakini katika kipindi cha Kwaresma, huyu Mkristo anatakiwa kuwa na matendo ya huruma na kutoa sadaka. Haya ndio mambo matatu makuu ambayo katika kipindi cha Kwaresma kila Mkristo anapaswa kutembea nayo. Kwa suala la kuomba, kwa majira ya Kwaresma tunajikita zaidi katika maombi ya toba, maombi ya kujitafakari, maombi ya kuomba msamaha, maombi ya kurejea. Ndio maana nikasoma hili neno katika kitabu cha Matendo. Lengo kuu ni pale tubuni mkarejee. Lazima Mkristo aanze kutafakari. Kwa tunaposogea mbele za Mungu kuomba, ni kuonesha kuwa dhaifu katika dhambi na kuonesha kwamba nina uhitaji wa kutoka katika changamoto hii ya dhambi, katika shimo hili la dhambi, ninahitaji kutoka hapa. Nimegundua kwamba tayari nimekosea, nimegundua kwamba tayari mimi ni mdhambi, kwa hiyo ninahitaji kutoka hapa niweze kuingia katika msamaha wa dhambi, kwa sababu nje ya msamaha wa dhambi tunaishi katika hukumu na hatia. Lakini tunapokuwepo katika hali ya kusamehewa, tunakuwa katika hali ya utulivu, tunaitwa wana, tunaitwa wana. Nje ya kusamehewa katika dhambi ni mtumwa, katika kusamehewa ni mwana. Mambo makubwa yalitokea kwa watumishi wa Mungu akina Musa, hata Yesu mwenyewe, kwa sababu alikuwa pia na muda mrefu sana wa kuomba. Yesu alikuwa anajitenga, anakaa mlimani, anatafuta mahali pa kukaa, anaomba. Hata wakati ule alipokaa jangwani, ile siku 40 shetani akaenda kumjaribu, alikuwa katika maombi. Kwa mara nyingi alijitenga, na ile kitendo cha kujitenga kwenda kuomba, alijisogeza karibu pia na Mungu. Na sisi katika kuomba kwetu kunatupa kuendelea kutafakari ndani yetu, lakini kunatusogeza karibu na Mungu. Jambo la pili ni hili swala la kufunga. Kufunga ni kujinyima. Kuna baadhi ya vitu ambavyo hutavifanya, sio kufunga chakula tu. Kuna vitu vingine ambavyo pia ukisema unafunga, kuacha kitu fulani, kwamba nisifanye jambo fulani, nisifanye hiki, nisifanye hiki. Nimefunga. Nimefunga kutokusafiri, nimefunga kutokula, nimefunga. Kwa hili jambo la kufunga linatufanya pia kuonesha unyenyekevu. Nimeamua kujitesa, nimeamua kujihangaisha, nimeamua kujisumbua, kuumiza mwili wangu kwa ajili ya Mungu. Niutafute uso wa Mungu. Nimeamua kujitesa na kujiumiza ili niitafute haki. Nimeamua kujitesa na kujiumiza ili niendelee kuitafuta nguvu ya Mungu katika maisha yangu. Kwa hiyo majira haya ya Kwaresma tunapaswa kufunga. Mafarisayo walifunga na walikuwa washika dini wazuri, walifunga kadiri ilivyowezekana, walifunga. Lakini tofauti ya mfungo wao na mifungo waliofunga manabii ilikuwa ni hii. Hao Mafarisayo walifunga kwa Kwa sababu ya taratibu za kidini. Lakini hao manabii, hata Yesu alifunga kwa imani, kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya kusogea karibu na Mungu. Kwa hiyo walifunga, wote walifunga, lakini mifungo ilikuwa tofauti. Sisi Wakristo tunapaswa kufunga mfungo wa imani. Ukiamua kufunga lakini bado unaendelea na matendo yale ambayo ulikuwa ukiyatenda, bado unaendelea kuishi maisha yasiyopendeza, umeendelea kuishi maisha ya dhambi na huku umefunga, hautafakari, hauombi, umefunga uombi, haya mambo yanaenda pamoja, ni kama unajisumbua. Kwa hiyo kufunga, kuomba unakufanya usogee karibu na Mungu. Neno la Mungu linasema mambo mengine hayawezi kutokea, kutatulika, ila kwa kufunga na kuomba. Kipindi hiki cha Kwaresma kinatupa kukumbuka huduma ya Yohana Mbatizaji na huduma ya Yesu. Yohana Mbatizaji alizungumza habari ya kutubu, Yesu akazungumza habari ya kutubu wakati anapoanza huduma yake. Ukisoma Yohana mlango wa kwanza mstari wa 23 utaona jinsi ambavyo Yohana alipoanza, sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Yesu anasema tubuni mkaiamini Injili. Ukisoma Marko mlango wa kwanza mstari wa 14 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nimezungumzia habari ya sala, nimezungumzia habari ya kufunga. Sasa nazungumzia habari ya matendo ya huruma na sadaka. Katika kipindi cha Kwaresma tunahitajika kutenda matendo mema, matendo ya huruma. Kwa maneno mengine tunaweza kusema udiakonia, kufanya udiakonia, kufanya matendo ya huruma, kuwasaidia wenye shida, kuwasaidia wenye changamoto mbalimbali, lakini pia kutoa sadaka. Jumatano inayoitwa Jumatano ya Majivu ndio mwanzo wa majira ya Kwaresma. Na mwanzo huu wa majira ya Kwaresma inaitwa Jumatano ya Majivu kwamba kuna madhehebu wanajipaka majivu usoni, kisogoni. Hii ilionyesha kujitengenezea mazingira ya kujishusha, kujitafakarisha kwamba miili hii ni dhaifu, miili hii si kitu, kujishusha chini kabisa, kuomboleza. Anasema tubuni mkarejee, dhambi zenu zifutwe. Kwa tuna uhakika wa kufutiwa dhambi ikiwa tutaomba kwa imani. Tuna uhakika wa kuwa salama mikononi mwa Mungu. Tuna uhakika wa kuwa na utulivu wa kutosha. Tuna uhakika wa kuitwa tena watoto wa Mungu baada ya dhambi kuwa imeshatuvuta kuwa watumwa. Mungu awabariki na Mungu aendelee kutupa neema katika majira haya, tuweze kutembea katika misingi hii mitatu, nguzo hizi tatu: sala, kufunga na matendo mema katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mungu awabariki sana. Simameni tumuombe Mungu. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele.
Haya tena na kwa siku ya leo ninakusihi Bwana, fungua moyo wangu, fungua moyo wangu niweze kutambua neema yako ndani yangu.
Majira haya tena katika siku ya leo, nakusihi Bwana, fungua moyo wangu, fungua moyo wangu niweze kutambua neema yako ndani yangu, nipe ufahamu wangu niweze kuelewa makusudi yako katika maisha yangu kwa majira ya Kwaresma, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nipe ufahamu wangu kuweza kuelewa makusudi yako katika maisha yangu kwa majira ya Kwaresma, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Unipe moyo wa toba, moyo wa toba ndani yangu, moyo wa toba ndani yangu.
Nipe moyo wa toba, moyo wa toba ndani yangu, moyo wa toba ndani yangu.
Nipe Roho Mtakatifu atakayenifunulia pale ambapo nimekuwa dhaifu, katika jina la Yesu.
Nipe Roho Mtakatifu akatende pale ambapo nimekuwa dhaifu, katika jina la Yesu.
Nifunulie Bwana pale nilipokuwa dhaifu, niliposhindwa kufikia kusudi lako, pale ambapo nimeshindwa kufikia kusudi lako katika maisha yangu, kwa jina la Yesu.
Nifunulie Bwana pale nilipokuwa dhaifu, niliposhindwa kufikia kusudi lako, pale ambapo nimeshindwa kusudi lako katika maisha yangu, kwa jina.
Katika huduma yangu niliposhindwa kufikia kusudi, kwenye familia niliposhindwa kufikia kusudi, kwenye eneo lolote ambalo umenipa, E Bwana, E Bwana, ninaomba neema ya moyo wa toba ndani yangu. Naomba neema ya moyo wa toba ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa neema, nipe kibali machoni pako. E Bwana, sikia maombi yangu kwa kipindi hiki, maombi yangu e Bwana, unitakase moyo, unisafishe moyo wangu, uniondolee hatia na dhambi zote, nipate kibali, nipate neema e Bwana ya kushinda katika majira haya tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kujiombea, endelea kujiombea. E Bwana wa neema, Mungu mwenye nguvu zote, majira haya uliotupa ya kutafakari, e Mungu, habari zako katika maisha yetu, habari za wewe kuteseka kwa ajili ya maisha yetu, habari za wewe kuteseka kwa ajili ya uhai wetu, kwa ajili ya usalama wetu. E Bwana, tupe neema. Yesu, tupe neema. E Bwana, tupe neema ndani yetu, e Mungu, tuweze kutafakari, tugeuke e Mungu, tukutafute wewe, tugeuke tutafute uso wako, tugeuke tutafute makusudi yako, tugeuke Bwana, tukaufuate, tukalifuate neno lako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana usituache, Bwana usituache. Yesu, tunaitia jina lako, tunaomba Mungu ukasikia maombi yetu, utujibu sawa na mapenzi yako, utembee nasi Bwana kwa majira haya, ukatuhudumie kwa majira haya, ukatupe neema yako kwa majira haya, kwa damu ya Yesu. Tupe nguvu ya kuomba, tupe nguvu ya kuomba, tupe nguvu ya kufunga, tupe nguvu ya kuyatenda mambo mazuri, matendo mema kwa majira haya Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu, tuwezeshe kushinda vita zitakazoinuka kwa majira haya, tuwezeshe kushinda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu wa neema, tupe kushinda Yesu, tupe kushinda Yesu, tupe kushinda kwa jina la Yesu. Majira haya shetani anajinua, majira haya adui anajinua, e Bwana, ili kutukosesha, ili kuturudisha nyuma, ili kutuangusha. Kwa majira haya Bwana, tushindwe kufikia kwenye kusudi. Tunahitaji Bwana utupe nguvu mpya ndani yetu, e Bwana, wakati wa kufunga, wakati wa kuomba, wakati wa kutenda matendo mema, tuwezeshe Bwana tukayatenda yote haya kwa imani, na ututie nguvu Mungu wa neema, tusianguke, tusikate tamaa wala kuchoka, kwa jina la Yesu. Hata tutakapoona neema yako e Bwana katika maisha yetu, hata tutakapoiona nguvu mpya ndani yetu e Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mfalme mwema, Mungu wa milele, mtakatifu sana, tuko mbele zako majira ya Jehova Jira, kipindi hichi cha Kwaresma tena tunakuomba Yesu mwema, tupe kujinyenyekesha kwako, tupe kukutafuta uso kila wakati, kila majira na kila saa, tukutafute wewe muumbaji wa mbingu. Baba, tupe kujinyenyekesha Mfalme, tupe kukutafuta uso Yesu Mwokozi. Mfalme, tupe Yesu, kwa akili zetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, lakini kwa neema yako Bwana, Kwa neema yako Yesu, tushinde kila vita, tushinde kila jaribu ambalo litatokea mbele yetu Jehova. Mfalme, tuko mbele zako, tuko mbele zako majira haya Bwana, kwa unyenyekevu mkubwa Bwana, tunaomba uso wako, uso wako, uso wako na damu yako viambatane na sisi kipindi cha Kwaresma hichi. Uso wako na damu yako viambatane na sisi Bwana, usituache, tushike mkono. Raba rapa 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 rako riko ripa, tushike mkono Jehova, tushike mkono Jehova, kipindi chote cha Kwaresma tushike mkono. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu, kwa akili zetu sisi hatuwezi, mfalme mwema, hatuwezi Yesu, hatuwezi, hatuwezi kuvuka hapa, lakini kwa neema yako, kwa neema yako Bwana, kwa neema yako tunaomba, tunaomba kuvuka, tunaomba kushinda, tunaomba kila majira na kila wakati tuwe na wewe, tuwe na wewe, tuwe na wewe, tuwe na wewe Yesu, tuwe na wewe mfalme mwema, tuwe na uso wako, uwe uso wako, uwe uso wako uambatane na sisi, uwe uso wako kipindi chote, tuwe na wewe Jehova, tuwe na wewe Yesu mwema, upande na sisi, panda na sisi milima, panda na sisi Jehova, panda na sisi, tuvushe, tuvushe Yesu, usituache peke yetu Bwana. Tunakuomba Mtakatifu, tunakuomba Mungu wa Israeli, tunakuomba wewe peke yako Bwana, wewe Yesu Mwokozi, mfalme mwema, usituache Bwana. Nguvu yako Bwana na damu yako Yesu vikaambatane na sisi Jehova mfalme mwema, katika jina la Yesu.
Katika jina la